Ninaamini Wakristo wengi wamejiandikisha. Kwa hiyo nawapongeza waliojiandikisha kwa sababu ni haki yao ya kimsingi ya uraia. Kwa wale ambao hawajajiandikisha nasikitika kidogo, lakini nawahimiza wasipuuze mialiko kama hiyo, kwa sababu ndio namna pekee ya kutekeleza kwa haki haki ya msingi. Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, kanuni za uchaguzi zina kanuni zake za haki na za msingi. Kwa hiyo wazingatie kanuni hizo za haki na za msingi ambazo ni wale wagombea wapewe nafasi ya kunadi sera zao au mikakati yao itakayowawezesha kupigiwa kura. Wapewe nafasi kwa haki, wote wapewe nafasi za haki za kunadi sera zao, na wapiga kura wajipe nafasi ya kuwasikiliza. Wasimchague mtu kwa kufuata jina lake au hali yake nyingine yoyote ile. Wamchague mtu kwa sababu wanaona ana dira inayoweza kuwaletea watu wake maendeleo. Kwa hiyo shauri wangu kwa wapiga kura wote na wapigiwa kura wote wazingatie sheria zote za haki za uchaguzi, na wapiga kura watimize haki yao ya msingi kwa kutumia hekima yao. Kinachowaongoza kiwe maisha mema kwa Watanzania, ustawi unaofaa kwa Watanzania wote. Wawachague watu kwa misingi hiyo. Neno misionari lina maana ya kutumwa, na chimbuko la kutumwa kwetu ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Baada ya kazi yake ya ukombozi duniani, aliwaagiza wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkawahubirie watu habari njema, mkiwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kile kitendo cha kutuma ndio kilileta wajibu huu unaoitwa umisionari. Kwa neno lenyewe linachukuliwa kutoka kwenye lugha nyingine Kilatini, ambapo linamaanisha kutumwa, neno la kutumwa. Kwa hali hiyo, tunapoongelea juu ya umisionari, tunaanza tangu wale wa mwanzo. Kwa nchi yetu, wale wa mwanzo waliofika mwaka 1868. Kilichowasukuma kuja huku ni kuisikia ilo agizo la kibiblia kwamba nawatuma, enendeni mkawafundisha watu habari njema. Na baada ya hapo tulioipokea dini kutoka kwa wamisionari wale waliotumwa, na sisi tukaambiwa na nyinyi mnatumwa. Kwa hali hiyo, mujibu wa swali lako, shughuli hizo za kutumwa zinaendelea. Haya yote yanayofanywa na kanisa ni utekelezaji wa agizo la kutumwa. Unapoona kanisa linawafundisha watu masuala ya amani, ustawi na utengamano, ni utume. Aliyefundisha hayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa tunapokaa tukiwaambia watu hapana, mkae kwa amani na mapendano na mshikamane na mfanye kazi kwa pamoja, mtu asifanye matendo ya uhalifu, asifanye matendo mabaya. Anayeshauri hivyo anatimiza utume wake, ametumwa. Lakini haishii tu kuzungumza kwa njia ya mahubiri au mafundisho. Kanisa limegundua kwamba pia tunahitaji kutekeleza utume huu kwa kuwajengea watu uwezo, na ndio maana kanisa linajihusisha na utoaji wa elimu bora kwa watu. Ni utekelezaji wa amri ya kutumwa, kwamba watu wakielimika watajua namna ya kuamua kwa busara maisha yao. Kanisa linajihusisha na masuala ya afya, huduma za afya. Hayo yote ni utekelezaji wa utume, kwamba Yesu Kristo alipokuwa anafanya utume wake aliwaponya watu magonjwa yao na akawarudishia faraja waliokuwa wamevunjika moyo. Kwa hiyo kanisa linapofanya hayo ni utekelezaji wa utume. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa kiasi gani kanisa limetekeleza utume wake, unaweza ukatathmini yale yote ambayo kanisa linajihusisha yanayomletea mwanadamu ustawi, maendeleo, amani na utulivu katika nchi yake.